Katika kupromote EP yake iitwayo TZA, mwimbaji wa nchini Nigeria Kizz Daniel alimtambulisha kwa mara ya kwanza mke wake. Inafahamika kwamba tayari amekwisha oa na ana familia, lakini alikuwa hajawahi kumshare ili watu waweze kumuona mke wake. Video hiyo ikawa imepata reaction ya tofauti kabisa kutoka kwa mashabiki ambao hasasa wanawake wanahisi kwamba huyu sio mwanamke wa hadhi ya Kizz Daniel, superstar mwenye mafanikio, mwenye pesa. Wanahisi kama alistahili kupata pisi fulani hivi ya kuendana naye, lakini ndio hivyo. Kizz Daniel ametulia hapa na anampenda sana, na jana akawa ameweka hii hapa video kuonesha kwamba anampenda sana mke wake. Kwa hiyo hizo trolls, kejeli kutoka kwa mashabiki hazijamsumbua hata kidogo. Kuna hii hapa story ambapo imesambaa sana huko Nigeria. Miongoni mwa watu walioshare ni huyu anaitwa The Salt of the Earth, ambaye yeye alieleza kwamba hapa anasema msanii wa Nigeria Kizz Daniel kuhusu ndoa yake. Katika maneno yake mwenyewe, alimuoa mke wake licha ya kukejeliwa kwamba sio mzuri kwa mwanamuziki kama yeye mwenye hadhi hiyo. Hapa sasa wamemnukuu huyu maneno aliyoyasema Kizz Daniel. Anasema miaka 10 iliyopita wakati naanza muziki aliniamini, yani mke wake. Ningekuwa natumia masaa mengi studio wakati akiniletea chakula. Nakumbuka marafiki zake walikuwa wakimtania kwamba siwezi kuimba vizuri. Yeye na kaka yangu walisimama pamoja na mimi. Ningeweka post halafu yeye na kaka yangu pekee ndo ambao wangeipenda, wangelike. Kaka yake actually anamkubali sana, na hata alipokuja Tanzania alikuwa naye, wanafanana kweli. Vile vile ndiye aliyenilipia ngoma yangu ya kwanza kwa naira 10,000. Leo naweza kumpa milioni 100 pasipo hata kujiuliza. Sasa wamemnukuu hapa. Sasa huyu amemnukuu kwamba haya ndio maneno ambayo aliyasema Kizz Daniel, kwa nini amemuoa mke wake huyu ambaye wamefahamiana kwa muda mrefu sana, kwamba amemsupport kipindi ambacho hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamuona kama wa maana. Kwa hiyo atamtupaje mtu wa muhimu kama huyu? Alafu akaendelea kusema sasa, kuelezea hiyo issue kwamba the truth is men are grateful people. A man will never forget anyone who helped him in his time of struggle. A man will always be there for a woman who stood and respected him in his struggling days. Kwa hiyo anasema kwamba wanaume hawawezi kuwaacha wanawake ambao wamesimama nao, watakuwa pamoja nao kwa sababu walisimama nao pia kipindi ambacho walikuwa wanahangaika. Hii ndi story ambayo imekuwa kubwa sana huko nchini Nigeria. Lakini pamoja na hivyo, Mrs. Anidugbe, Anidugbe ni jina la Kizz Daniel, amepata shavu vile vile baada tu ya kutambulishwa na Kizz Daniel, na amepata ubalozi wa kampuni ya Mikano Motors. Kwa hiyo amepata shavu na alisindikizwa na shemeji yake Kizz Daniel, kakake huyo, akionyeshwa ile gari ambalo amepewa bila shaka kama sehemu ya ubalozi huu, akiwa pamoja na Kizz Daniel kwenye gari. Baada ya kuishare hiyo video, Kizz Daniel akasema at least Vado go rest every time wire me money, kwamba walau sasa kwa sababu umepata huu udhamini ama endorsement hii, nitatulia sasa, muda wote ni huo unanitumia pesa. Kwa hiyo bado watu wamegawanyika. Kuna wale ambao wanaendelea kumkejeli kwamba sio hadhi ya Kizz Daniel, lakini ndio hivyo, unajua mwanamke sio sura peke yake. Kuna vitu vingi ambavyo wanaume wanaviona kwa mwanamke. Kizz Daniel hajali kejeli hizi za mashabiki huko nchini Nigeria. Hebu niambie, unamuonaje Mrs. Kizz Daniel? Ni kweli kama ambavyo wanasema mashabiki wa Nigeria? Niambie katika sehemu ya comment. Unataka kununua au kuagiza gari? Mtashi Motors wanakuambia shaka ondoa. Hiyo ndio kazi yao. Wasiliana nao kwa namba 0717712221 au follow Instagram @mtashi_motors ujione ndinga mbalimbali walizonazo.